Haleluya. Ubarikiwe na Bwana Yesu Kristo. Ninakupenda katika jina la Yesu Kristo. Twende kushirikiana na wewe neno la Mungu kutoka kitabu cha Ufunuo sura ile ya 22. Sura ya 22 mlango wa 22 kuanzia mstari wa 10 mpaka ule wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhurumu na azidi kudhurumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. 12. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Heri anayechukua maamuzi na kuendea heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Nataka nizungumze au nataka tushirikiane na wewe kuhusu ujumbe huu unaoitwa uchaguzi. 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 Mwanadamu alipoumbwa amepewa hiari, amepewa uchaguzi, amepewa kuchagua. Mwanadamu amepewa akili ya kuchagua ni maisha gani anayotaka kuishi. Ndio maana Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa akili, akampa akili ya kuchagua. Akili aliyopewa mwanadamu ni tofauti na akili ya wanyama, ni tofauti na akili ya mifugo, ni tofauti kabisa. Unaona, mwanadamu ana akili, kaumbwa kwa sura ya Mungu. Kumbuka nazungumza uchaguzi. Mungu alipompa akili ili mwanadamu awe na maamuzi, awe na maamuzi ya maisha gani aishi, ya kitu gani afanye, ya nini akitende. Unaona, akijua ya kwamba kila mwanadamu utakalolifanya au kila maisha utakayoishi mwanadamu, ujue ya kwamba kuna ujira po, au ujue ya kwamba kuna mshahara wa kazi na maisha uliyoyaishi. Ndio maana anazungumza nawe uchaguzi. Maneno ya Mungu tumeyasoma yakasema, anaelezwa Yohana anaambiwa, akaniambia usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhurumu azidi kudhurumu. Ndio maana leo dunia imejaa dhuluma, watu wanadhulumiana. Utasikia watu wameuana kwa sababu ya dhuluma. Utasikia fulani alinikopa, anashindwa kurudisha, anaamuru kumdhulumu mwenzake kwa sababu amechagua kuishi maisha ya dhuluma. Amechagua aishi maisha ambayo anaona kwake yako kwenye mtandao. Yuko tayari kudhulumu vitu vya wengine, yuko tayari Ameazimwa pesa au ametumwa pesa au amekabidhiwa pesa kwamba tunza hii hela, anaamua kuidhulumu. Ndio maana maneno ya Mungu anasema usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa sababu wakati huo umekaribia, na ndio wakati huo tulionao. Mwenye kudhulumu azidi kudhulumu. Ina maana amechagua azidishe kudhulumu, na mwenye uchafu azidi kufanya uchafu. Unaona? Kwa hiyo amepewa mwanadamu uchaguzi, mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu. Na Biblia inasema kwamba wataendelea sana katika matendo maovu na neno lao litaenea kama donda ndugu. Mtu akiugua donda ndugu linakaa pale haliponi, mwisho mpaka linaishi linakuwa kama ni ndugu yake ambaye wana mahusiano ya damu. Mwenye uchafu azidi kufanya uchafu. Lakini bado neno linatuambia na mwenye haki na azidi kufanya haki. Ni wakati wa mahesabu ya kuzidisha. Mchafu azidi kufanya uchafu sana, mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, kwa sababu mwanadamu amepewa uchaguzi. Na ndio maana ukiona mwanadamu amepewa uchaguzi, huwezi ukaona moto uko pale ukapeleka mguu eti kwa sababu nimepewa kuchagua, ngoja nikaweke mguu wangu kwenye moto. Unaona? Sasa mtakatifu azidi kutakaswa. Kwa hiyo uchaguzi mwanadamu amepewa. Kwa una nafasi ya kuchagua. Ndio maana hata mtu anapotaka kuoa anachagua mwenyewe. Anapotaka kuolewa anachagua mwenyewe. Mara chache sana kukuta mtu akashauriwa, au nilikuwa naona miaka ya nyuma ndipo wazazi walikuwa wanaweza kwenda wanachagua, wanaweza wakamshauri nenda kaoe mahala fulani. Lakini siku za leo watu wanachagua. Ndio maana wanachumbia mpaka kwenye mitandao. Hajamuona mtu, hamjui tabia, hamuelewi maisha anayoishi, na kwa sababu tuko kwenye sayansi na teknolojia, mpaka watu wanajitangaza. Yaani hadharani wazi kabisa kwamba ninatafuta mchumba, mimi niko hivi na hivi na hivi, anajieleza sifa zake. Ndio maana maandiko yanatueleza au yanazungumza, mwenye kutakaswa azidi. Ndio maana leo dunia imekuwa na vurugu mechi. Mwingine ameamua kuishi maisha ya starehe, ni kuponda raha, kuponda maisha, anakuambia kufa kuna kuja. Mungu amempa nafasi, hawezi kujenga, hawezi kufanya maendeleo, hawezi kufanya chochote. Hata kama ungemwambia dunia leo imeharibika, watu wanatembea ni wagonjwa, haelewi, kwa sababu ni chaguo lake. Mwingine ameamua achague kuishi kwenye baa. Mwingine ameamua kuishi, unakuta na familia yake lakini ana chumba gesti. Sasa una familia na hicho chumba cha gesti kina kazi gani? Ni uamuzi, ni uchaguzi. Lakini pamoja na hayo yote, Biblia inasema kwamba mstari wa 12, tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mwanadamu aishi vyovyote, maisha atakayoishi yeyote, lakini ajue kwamba Yesu anakuja upesi. Na anapokuja, anakuja na ujira, anakuja na malipo, anakuja na mshahara kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Watu wengine wanafikiri kwamba mbinguni tunakwenda tu kiholela. Haiwezekani. Wengine tumeacha dhambi, wengine hatuko kwenye machafuko hayo, halafu tu mtu aseme kwamba mbinguni bwana tutaenda tu wote tu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Chagua yaliyo mema. Ndio maana hata Joshua siku moja akasimama, anawaambia wana wa Israeli, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia. Mwanadamu, uchaguzi wako ndio maisha yako ya baadaye, ndio maisha yako ya kesho. Ukichagua vizuri, Yesu anaporudi kulinyakua kanisa, tutaondoka na wewe. Ukachagua vibaya, Yesu anaporudi akakukuta kilabuni, huendi mpendwa. Haijalishi ulikuwa nani kanisani, haijalishi ulikuwa unasali sala ngapi, haijalishi ulikuwa unaomba mara ngapi kwa siku, haijalishi ulikuwa umebatizwa au hujabatizwa, haijalishi vyovyote vile. Ndio maana neno la Mungu likatuambia Anakuja upesi. Mwenye haki azidi, mtakatifu azidi, mwenye kudhulumu azidi, mwenye kufanya uchafu azidi kufanya uchafu. Kwa nini? Kwa sababu anakuja upesi. Jamani, naomba dunia tujue Yesu anakuja upesi. Anarudi upesi kulinyakua kanisa. Mambo mengi tunayoyaona ni ujio wa Yesu Kristo. Ni dalili tosha za ujio wa Yesu Kristo. Kwa ni wakati ambao tunatakiwa Mungu atusaidie ili kwamba tujiandae. Uchaguzi wako na uamuzi wako. Unachagua maisha gani? Unachagua kuishije? Uchaguzi wako na uchaguzi wa mtu huwezi ukauingilia, kwa sababu amechagua mwenyewe, ameamua mwenyewe. Ndio maana Mungu akaruhusu. Nimekwambia, ndio maana hata ikafikia hatua Joshua akawaambia wana wa Israeli, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagueni hivi leo. Umepewa uchaguzi, umepewa uamuzi, umepewa mwanadamu akili ya kuamua. Uchague mema, umchague Yesu asili ya uzima, umchague Mwokozi akusaidie. Achana na shetani hata kusaidia. Achana matendo ya maovu, hayana dili. Mwisho wake ni hapa hapa. Ndio maana ukitaka kujua kwamba hayana dili, unajikuta mtu labda anaweza kwenda akalewa sana, akanunulia marafiki sana pombe, alikuwa ameenda kilabuni kule, basi ana pesa, anakuja kutoka kule, pesa yote imeisha. Unaona? Anabaki kujutia ule uchaguzi wake. Anabaki kujutia yale maamuzi aliyokuwa ameyaamua. Anabaki kujutia, sijui kwa nini, sijui kwa nini, yani ningejua, yani ningefanya nini. Basi muda umeshapita. Kwa hiyo anaagizwa Yohana, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mwenye kudhulumu azidi. Ndio maana dunia leo imejaa dhuluma. Ukienda mahakamani vyesi vimejaa. Alinidhulumu, niliwekesha ng'ombe yangu kwake, basi mtu anaamua kuikatalia ng'ombe yake. Na mwingine anaamua tu kwamba ngoja niazime bwana shamba au ni kodi shamba. Anaenda kukodi, akikodi hilo shamba, akalima mahindi, anapanda na miti. Kumbuka, anapanda miti, anapanda mahindi mpaka aje kuvuna yale mahindi, ile miti imeshasogea. Haya, ukimuuliza ilikuwaje bwana, shamba langu mbona umepanda miti? Shamba lako la wapi? Hili wala hata sio shamba lako, kwani shamba lako lilikuwa na miti. Anaamua kumdhulumu mtu wazi wazi, kwa sababu amechagua kuwa mdhulumaji, amechagua kudhulumu. Anasahau maisha ya duniani hapa ni ya muda. Amechagua uchaguzi. Unachagua maisha gani? Maisha yoyote utakayoyachagua, design yoyote ya maisha utakayoichagua, ujue ina malipo yake, ujue ina ujira wake, ujue ina mshahara wake, ujue huko mbele kuna kipato chake. Ndio maana Biblia akasema kwamba mwenye kudhulumu azidi, mchafu azidi kufanya uchafu. Watu leo wanafanya uchafu. Wanafanya uchafu wa kila namna, uchafu wa matendo yao. Mtu anaamua kujichafua sana sana. Anajichafua kwenye matendo maovu, anajichafua kwenye dhambi totally kabisa, kwa sababu amechagua, amechukua uchaguzi wake. Lakini Biblia akasema kwamba mwenye haki azidi kufanya haki. Mwenye haki zidisha. Ndio maana leo tunatakiwa kuzidisha matendo ya haki. Mtakatifu azidi. Ni wakati wote tulionao. Kwa nini tuzidishe? Kwa sababu anasema mstari wa 12, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami. Yesu anapokuja, anakuja mtawala, anakuja mfalme, anakuja na malipo, anakuja na mshahara, anakuja.
Na hii nakwambia ukweli, dunia ikubali, ikatae, icheke, ipinge. Maana kuna wengine ukiwaambia anaanza kudhihaki tu. Tangu alianza kusema anakuja lini? Acheni kutudanganya. Sijui manabii wa uongo. Sijui anashindwa kuelewa kwamba hata manabii wa uongo ni kina nani na wanaosema kweli ni kina nani, anashindwa kuelewa. Lakini alisema anakuja, anakuja na ujira. Ndio maana maandiko yakazungumza, anakuja na ujira wake mkononi, tena upesi, wala hachelewi. Unaona, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mpendwa, utalipwa maisha unayoishi, utalipwa matendo unayoyatenda, utalipwa maisha yoyote uliyoyaishi hapa duniani. Uchaguzi wako wowote uliouchagua utalipwa kulingana na matendo yako. Unaona? Anasema yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Sasa mwanadamu anapewa sasa ushauri. Yesu anajieleza yeye ndio mwanzo na mwisho. Ina maana hakuna mahali pengine ambapo utapitia ukamkwepa Yesu. Kuna mtu mwingine nikamsikia anasema, unajua kwenda mbinguni ni sawa na mtu mwingine apitia njia hii, mwingine apitie njia hii, mwingine azungukie huku, lakini wote mnaenda mbinguni. Sikiliza, njia ya kwenda mbinguni hakuna cha kuzungukia huyu, hakuna cha kupitia wapi, hakuna cha kwenda kwa ndani. Njia ya kwenda mbinguni ni moja tu, kwa mujibu wa Yohana sura ya 14 mlango wa 14 mstari wa 6. Yesu akasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba bila kupitia njia ya Yesu Kristo. Hakuna njia sijui ya kupitia mlango gani, sijui ya kupitia nchi gani, sijui ya kupitia wapi. Mlango ni mmoja. Yesu ndiye njia ya kutufikisha kwa Baba. Na yeye ndiye amesema yeye ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Ina maana kama amesema, amesema. Na bahati nzuri Yesu hapokei rushwa. Hakuna cha kusema kwamba nitamhonga Yesu nikiisha kumpa rushwa. Biblia inasema utajiri, mali na dhahabu vyote ni mali yake. Unaona? Kila kitu ni mali yake. Unaona? Utajiri wote ni wake. Utamhonga kitu gani? Ndio amesema wa kwanza na wa mwisho. Sasa anatoa ushauri huo. Anasema hivi, heri wazifuao nguo zao. Sio hizi nguo tunazovaa na muonekano wa nje. Heri wazifuao nguo zao, wafuao matendo yao, wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima. Yesu ndiyo mti wa uzima. Yesu ndiye mzabibu. Anasema katika Yohana sura ya 15 mlango wa 15, anasema yeye ndiye mzabibu wa kweli na Baba ndiye mkulima. Anasema kila tawi ndani yake lisilozaa hulikata na kulitupa, bali lile lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa sana. Ndio maana anasema mwenye kutakaswa azidi, mtakatifu azidi. Unaona? Kwa sababu kila tawi linalozaa linasafishwa ili lizidi kuzaa. Ni kuombe tuishi kwa faida duniani. Chukua maamuzi mazuri kwa nyakati za mwisho hizi ambazo tunamsubiri Yesu. Chukua maamuzi kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa malango yake. Kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Kuwa na maamuzi. Kama ni kwenye dhambi umeogelea, imetosha. Kama ni kwa tosha. Ni wakati ambapo Yesu anarudi, anakuja na ujira. Ni wakati ambao ni muda mfupi. Biblia inasema hatujui siku wala saa. Lakini hebu Kristo Yesu aturehemu. Kristo Yesu atusaidie. Roho yako, roho yangu, roho zetu ziwe tayari kumlaki Yesu mawinguni anapokuja. Bwana atukumbuke katika ufalme wake. Lakini chukua maamuzi. Chukua Umepewa uchaguzi wa kuchagua palipo pema pa kukufaa. Hata wakati wa Agano la Kale tunaona wana wa Israeli wanapewa uamuzi, anasema chagua mahali palipo pema pa kukufaa, enenda huko. Uchaguzi wako ni faida yako ya baadaye au ni hasara yako ya baadaye. Maisha utakayoamua kuyaishi, kama yatakuwa ya kumpendeza Mungu ni faida ya baadaye. Kama yatakuwa ni maisha ya kumchukiza Mungu ni hasara yako ya baadaye. Na mimi wanawaambia, mtu akifanya vizuri akaenda mbinguni ni kwa faida yake mwenyewe, lakini akafanya vibaya akaenda motoni ni kwa hasara yake mwenyewe. Kwa hiyo uchaguzi wako, nakwambia uchaguzi wako, kaa chini, fikiria unachagua nini. Ushauri, mchague Yesu. Mchague Yesu akusaidie. Kama umedhulumu vya watu, na ni hii Yesu alipokutana na Zakayo alisema, Bwana, ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu chochote, kwa sababu alikuwa mtoza ushuru, akasema namrudishia mara 4. Maana alikuwa anapiga mahesabu, mtu pengine anatakiwa alipe ushuru shilingi 100,000, yeye anamwandikia utatoa ushuru 400,000. Anamzidishia, zingine anaingiza mfukoni. Ndivyo leo mtu anaweza akafanya, akashindwa kuwa mwaminifu mpaka kazini, akawazidishia watu. Akisha kuwazidishia watu, zingine anaweka mfukoni. Mtu leo kuifanya kazi atumike kwa haki, mpaka anataka rushwa pembeni. Umechagua kuishi hivyo, lakini ujue maisha ya duniani hapa ni mafupi na ni ya muda, na Yesu anarudi. Itakufaidia nini rushwa ya milioni 1? Hata kama angekupa milioni 10, hata kama angekupa billions katika ulimwengu huu, bado zitaisha, hutaenda nazo mbinguni. Hebu chagua. Uko kwenye maofisi, tenda haki. Upo kazini, tenda haki. Umeajiriwa na mtu, tenda haki. Ni mfanya biashara, tenda haki. Weka mizani ya haki. Usiibie watu, usidhulumu watu, tenda kwa haki. Ujira upo. Fanya kwa haki, usiwaibie watu. Mtu anatoka pale anajua nimenunua nyama kilo 1, kumbe umeshamkata robo. Na unajua, sio kwamba hujui, ulisha ukorokocha ule mzani ukautegua tegua, halafu unawapimia watu. Mtu anajua amepima mchele kilo 1, amepima maharage kilo 1, kumbe hujapima sawa sawa. Na unajua sana lengo na makusudi, unataka utajiri. Watu wao walikuwa wadhulumaji, wanadhulumu vitu, wanadhulumu ardhi. Mtu unakuta sio mwaminifu hata kwenye shamba, anasogeza. Na Biblia anasema kwamba usisogeze mpaka wa jirani yako, lakini atang'oa makonge, atasogeza, atavuka. Udhulumaji. Mpendwa, ni wakati wa marekebisho. Bwana yuwaja na ujira wake. Tena anasema, tazama naja upesi, na ujira wangu uko pamoja nami. Utalipwa nini? Utalipwa kulingana na uchaguzi wako, kulingana na yale uliyoyachagua, mshahara wako utalipwa. Neema ya Kristo Yesu ni kuombea ikusaidie. Mungu wa mbingu na nchi akusaidie. Kama umemdhulumu mtu, mrudishie. Huna cha kumrudishia, mtafute umuombe msamaha. Zakayo akasema, ikiwa nimemdhulumu mtu, namrudishia mara 4. Mpaka Yesu akasema, leo wokovu umeingia humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Nikuombee kwa ujumbe huu, wokovu uingie ndani yako, uwe na hofu ya Mungu, utende kwa haki kwenye eneo uliloajiriwa, ulilowekwa, fanya kwa haki. Usitake mpaka rushwa. Pengine ni daktari, pengine ni nesi. Ili uzalishe mtu mpaka upewe rushwa, ili utibu mtu mpaka upewe rushwa. Hapana, tenda kwa haki, mbingu zitakuwa pamoja nawe. Mungu akubariki sana. Weka mkono wako kwenye moyo wako ili niombe pamoja nawe.
Baba Mungu, katika jina la Yesu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu msikilizaji kwa ujumbe huu ambao unasema uchaguzi. E Yesu wa rehema, umechanganua, umesema mwenye kudhulumu azidi, mwenye uchafu azidi, lakini ukasema mwenye haki azidi kufanya haki na mtakatifu azidi kutakaswa, kwa sababu unakuja upesi na ujira wako uko pamoja na wewe kutulipa kila mtu kama kazi zetu zilivyo. Wewe ni wa kwanza na wa mwisho, ni Alfa na Omega. Ukasema heri mtu awe na amri ya kuendea huo mti wa uzima. Ndio maana tunakuijia wewe mti wa uzima, ili Baba utukumbuke utakaporudi. Umkumbuke ndugu huyu, umkumbuke huyu mama mwanamke huyu, umkumbuke huyu dada kijana huyu, umkumbuke kila mmoja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, hebu tusaidie kuendea mti wa uzima na kuingia mjini kwa malango yake. Wewe ndiwe mti wa uzima. Baba, utusaidie, utuponye wote, kila mtu ukampe maamuzi ya kukuchagua wewe na kuokoka na kukufuata. Ukampe maamuzi ya kutenda haki, maana amedhulumu, imetosha. Ukamrehemu kila atakayechukua uamuzi wa kutubu na kugeuka na kukugeukia. Baba, asante, na waweka wote mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki.